Tukifanya hivyo, hili jambo tumelirasimisha, lakini sio kwa kusema hakuna mwingine, hakuna mwingine, haliwi hivyo. Lazima liwepo azimio la mkutano mkuu, kwamba mkutano mkuu uliokutana tarehe hii wakiwepo wajumbe 1924, sisi wajumbe tunaazimia kwamba tumemteua Rais Samia Suluhu Hassan awe mgombea wa uchaguzi wa CCM kwa uchaguzi wa 2025. Samia, Samia, Mwinyi, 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 tuna imani na Samia, tuna imani na Samia. Samia kweli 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 kweli, Samia,
Samia kweli, o kweli
kweli, uongozi wake bora.
Hiyo ilikuwa Januari 19 mwaka 2025 wajumbe wa Chama cha Mapinduzi CCM walipopitisha jina la mgombea wa urais wa chama hicho. Rais Samia Suluhu Hassan alipendekezwa na chama chake kuwania nafasi hiyo ndani ya chama, hatua ambayo imeendeleza minong'ono ndani ya chama kufikia baadhi yao kutoka na kudai katiba ya CCM ilivunjwa katika uteuzi wa jina la mgombea urais, hivyo kuwanyima nafasi wengine kutoa ushindani. Akizungumza na vyombo vya habari mjini Moshi mkoani Kilimanjaro juma moja baada ya mkutano huo kufanyika, mhadhiri na mwanasiasa wa Chama cha Mapinduzi CCM Mchungaji Godfrey Malisa amejitokeza kuzungumzia namna chama kilivyoiminya katiba yake na kuzuia uhuru wa wanachama wake kuamua wanavyotaka kwa mustakabali mwema wa siku za usoni.
Naomba nirudi nyuma mpaka tarehe 19 mwezi huu wa kwanza palipofanyika mkutano mkuu maalumu wa Chama cha Mapinduzi pale Dodoma, na yakapitishwa maamuzi kadhaa ambayo mimi binafsi sikuwa na shida nayo, lakini limoja ambalo lilihusiana na uteuzi wa mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi, hilo nililiona kama halikukaa sawasawa, na nilizungumza siku hiyo hiyo na social media na kuelezea jinsi ambavyo jambo lile halikuwekwa sawa, na baadhi ya watu waliponisikia nikizungumza wakauliza, hebu tueleze, kwani wamekiuka kanuni zipi? Kwa sababu baadhi walinibana wakasema, hebu eleza kanuni gani zimevunjwa, katiba ipi imevunjwa. Na wengine wakaenda mbali zaidi kusema huelewi taratibu za chama au tamaduni za chama zinasemaje kuhusu kuteua mgombea. Sasa leo naomba niweke sawa mambo machache. La kwanza, ni kweli kwamba katiba ya Chama cha Mapinduzi imevunjwa. Hilo halina ukakasi wala huwezi kulipinda. Tunapoiangalia katiba ya Chama cha Mapinduzi iliyotolewa mwaka 1977, toleo la 2017 na toleo la 2022, yote yameweka bayana kifungu kile cha 102 na kifungu cha 104 vimeweka bayana utaratibu wa kumteua mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Inasema hivi: kamati kuu ya halmashauri kuu itateua majina sio zaidi ya matano, watayachambua sio zaidi ya majina matano ya wanachama walioomba hiyo nafasi, na yatapelekwa kwenye halmashauri kuu ambayo nayo itateua majina yasiyozidi matatu, ambayo majina hayo yatapelekwa sasa kwenye mkutano mkuu wa uchaguzi. Katiba CCM inataja kipindi cha uchaguzi, hayo ndiyo yanayofanyika. Ukiangalia Januari haikuwa kipindi cha uchaguzi, Ukiangalia Januari ulikuwa ni mkutano maalumu, na ukiangalia huo mkutano ajenda ya kumteua mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi haikuwemo, ilikuja kupachikwa baadaye.
Katika mahojiano maalum na idhaa ya Kiswahili ya DW, katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Dr. Amos Makalla, baada ya jina la Rais Samia Suluhu Hassan kupitishwa kwa kile kilichozungumzwa ni hofu ya makundi mengine ndani ya chama hicho, alisisitiza kuwa huo ni utamaduni wa chama hicho kumpitisha aliyepo madarakani kuwania nafasi ya urais kwa kipindi kingine inapolazimika kufanya hivyo. Makalla aliongeza kuwa hakuna hofu yoyote ya makundi ndani ya chama hicho, kwani wanakwenda katika uchaguzi wa mwaka huu wakiwa na nguvu moja dhidi ya vyama vingine na kwamba wanaopinga utaratibu huo ni maoni yao tu. Akisisitiza kuhusu kuiminya katiba ya Chama cha Mapinduzi, Mchungaji Malisa amesisitiza ukweli utasalia kama ulivyo na kwamba ibara ya 102 na 104 ya Chama cha Mapinduzi imekiukwa.
Sasa hatuwezi kuona haya yanatendeka tukakaa kimya tu. Kwa nini? Kwa sababu tunatakia mema Chama cha Mapinduzi. Hiki ni chama kikongwe, chama ambacho kinaongoza hii nchi kwa umakini mkubwa, na hatupendi kuona kinayumba. Chama cha Mapinduzi kitayumba haraka sana kama makosa yatafanyika na wanachama wakakaa kimya. Kwa hiyo ninapenda kusisitiza kwamba lengo langu la kuzungumza na Watanzania wenzangu na wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi ni ili kurekebisha mapungufu yaliyopo. Mimi sioni shida hata kidogo kama kukiitishwa mkutano kwa ajili ya uteuzi wa hao wanaogombea nafasi ya urais, lakini tufuate katiba yetu, tuheshimu katiba yetu. Mimi shida yangu ni hiyo, utaratibu wa kufuata katiba ndio msingi wa mafanikio ya uongozi wowote.
Mnamo Januari 18 na 19 mwaka 2025, Chama cha Mapinduzi CCM kilifanya mkutano wake mkuu maalum ambao pamoja na mambo mengine kilimchagua makamu mwenyekiti wa chama hicho Tanzania Bara Stephen Wasira kuziba nafasi iliyoachwa wazi na Abdulrahman Kinana aliyeondoka katika nafasi hiyo. Mnamo mwaka 2015 Mchungaji Malisa alitangaza nia yake ya kuwania urais. Kabla ya hapo, mnamo mwaka 2010 aliwania ubunge wa jimbo la Moshi kwa tiketi ya chama cha Tanzania Labour TLP.